Welcome.
EastAfricaRadio. Yeah, T-Boy 360. Hi Sauda. What's up? Oh yes. Yasin.
Mwenzako niko real, yani mimi naishi mbele ya macho yenu. Very soon naanza kuchukua endorsement.
Huyu jamaa unamfahamu? Mnamfahamu jamani huyu jamaa? Anaitwa Jacob.
Yeah, what up, it's Jacob.
Mtu hatari sana huyu.
Vikaa yani, umeona?
Tuna deal na wasanii. Kama hujaangalia episode iliyopita utapitwa. Angalia off air episode iliyopita uje uendelee hapa. Guess who is kwenye off air leo? Linex hii hapa. Ibuka. Hey, what's up, what's up off air? Niko na Linex. Linex, tupigie kidogo demo. Unamkuta
Nakuta mtu kaposti picha kawajengea wazazi wake, maisha yao kayabadilisha, machozi amewafuta, haimaanishi sikuwazi
mama. Yeah, Linex sana and gentlemen kwenye off air. Tuanze na madini kwanza wakati tukielekea eneo la tukio. Nadhani unasikia story ya Trump na Iran kukinukisha, eh? Episode iliyopita nilikuambia kuhusu dunia ilivyopasuka na uchambuzi kidogo wa ramani ya dunia. Sasa leo tunaongelea kitu kinachoendelea kwenye hii ramani ya dunia. Sasa mchongo wenyewe upo hapa kwenye kampasuo kapili haka. Kama unaamini Mungu utasema ana maajabu, kwa sababu hapa maji yameingia ndani, unapaona kama unavyopaona, alafu then ardhi imeingia ndani pia. Sasa hili eneo ambalo kama maji yameleta tumbo hili likileta shida hapa, hata wewe ambaye uko hapa Bongo kwa ankali wetu JPM utaipata mziki wake. Hii ni sehemu ambapo ndipo yanapita zaidi ya asilimia 40 ya mafuta yote ambayo dunia inayatumia kila siku. Ndio maana linakuhusu hata wewe unayesikia hapa, kwa sababu mafuta ndio bidhaa inayoamua maisha yawe rahisi au yawe magumu. Huu mlango ukifungwa au pakikosa usalama, mafuta yatapungua duniani na yatapanda bei. You know what will happen. Mafuta yakipanda bei, bidhaa zitapanda, nauli zitapanda, maisha yatakuwa ghali kuliko unavyoweza kuimagine, na endapo ikichukua muda mrefu, huenda kilio kikawa kikubwa zaidi, hasa kwa nchi sisi za dunia ya tatu. Kila bidhaa itapanda na gharama za maisha zitawashinda wengi. Hapa ndipo ulipo mlango wa Hormuz, ambapo maji mengi yameingia ilipo Iran, ambapo bahari yote ya eneo hilo imekaliwa na jeshi la Iran. Kufunga ni jambo la fasta sana, kwa sababu jeshi la Iran wameweka makao yao hapa. Njia rahisi ya kuaminika, nafuu na haraka ya dunia kusafirisha mafuta yake ni maji. Sasa sijui tuseme ni bahati, kwa sababu kwenye uumbaji wa dunia mafuta yaliwekwa eneo hili ambapo lina nchi kama Kuwait, Qatar, Saudi Arabia yenyewe, Iran, kuna Iraq pale unaiona na nyinginezo ambazo hazikupewa chochote kingine. Sisi Afrika tumebarikiwa, tuna vyanzo vingi vya kuishi. Sasa mfano Iraq inategemea mafuta kwa asilimia 90 na Iran hivyo hivyo. So mafuta ya Iran yanapita hapa. Marekani wanataka kumwekea vikwazo bwana Iran kuuza mafuta ambayo ndicho chanzo pekee ambacho anakitegemea. Kwa hiyo Iran anatishia kufunga huu mlango ili kama kukosa tukose wote, kama mbwai mbwai wanasema. Na wachambuzi wa huu mgogoro wanasema ndio maana Marekani wanajiuliza mara mbili mbili kabla ya kuivamia Iran, kwa sababu wanajua itakuwa tabu hata kwao. Lakini zaidi ya yote, Marekani ana marafiki kibao eneo hili ambao maisha yao yote yanategemea mafuta haya. Unadhani watakubali kuwa na njaa kisa bwana Trump hataki Iran arutubishe uranium? Kuna hofu ya kutokea usaliti kwa sababu itabidi waungane na jirani yao Iran ili awaruhusu wapitishe mafuta yao hapa wakayauze, wananchi wao waishi. Kitu ambacho inabidi ujue, Marekani wanaweza kuwa na akiba ya mafuta ya kutosha kuendesha maisha yao kwa kipindi hicho cha vita. Lakini je, wana pesa za kutosha kuwapa hawa mabwana hawa marafiki zao hapa watakaokuwa wanakufa njaa wakati wa vita na Iran? Wachambuzi wa kimataifa wanaona it is impossible. Sasa ndio kinachoendelea duniani. Tushafika eneo la tukio, naomba tuanze off air yetu. Yeah, so Linex, unaweza kaigusa kidogo blaza hiyo sauti? Sauti unaweza kaigusa hiyo?
Iongezeke ifungue.
Ifungue.
Yes, leo Linex tulikuwa tunajadili kuhusiana na issue ya hapa tuna Dula Planet, alafu tuna Linex Sunday Mjeda.
Yes. Nimuintroduce mwamba. Alafu tuko na
Na nani? Tuko na nani?
ngoja nimuintroduce, niko na mshikaji mwenye deni lake bwana.
Na mwenye deni lake au?
Huyu ndio mwenye msala wake.
Hivi ilitokeaje wewe? Tuambie hivi JR ndo alitoa idea ya deni?
Of course, nilikuwa niko hapo kwenye interview. JR kabisa ana kiu ya kufanya kitu kwa alipozaliwa mama yake.
Yeah, of course.
Okay.
Kwa hiyo alafu nimetoka hapa baada kama siku vitatu hivi nne, nikakutana na Jack Nopa ameposti kitu fulani hivi.
Ah, ndio.
Hajaposti mara moja wala mara mbili yule dem. Kaposti mara nyingi sana. Yaani mtu ambaye anapambana, anaonekana ana kiu ya kumfanyia mamake kitu kikubwa kabisa. Unajua mtu yule unamuona kabisa.
Yeah, of course.
Anaomba Mungu, Mungu naomba uniweke yani.
Ninaamini nimefanya kitu kwa mama.
Ehe, umeelewa?
Kwa hiyo idea imetoka direct kwa JR.
I was in interview, nimetoka kwenye interview hapo.
Alafu ndio ikaja kwa hiyo unavyosema pale like
Yaani issue ni kwamba unagundua kabisa, aha, okay, kumbe sio mimi tu eh. Unajua kuna idea fulani, watu wanakaza na idea fulani tu, kuna idea ambazo hawafanyi ambazo zina uhalisia, zina nini, zina uhalisia wa life zao.
Yeah.
Kwa sababu tu ya kuona kwamba mimi na mtu najulikana, nionekane kwamba nimetoka kwenye maisha labda mamangu alikuwa anauza gongo au nini nini, anaona mieusho, kumbe vile ndio vitu ambavyo vinagusa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanatoka kwenye maisha ya design hiyo.
Yeah, of course.
Umeelewa? Kwa hiyo ukimpelekea nini?
Yeah, of course. Yeah.
Ukimpelekea wimbo una wazo kama hilo, unachukua akili yake. Mimi sasa napata ma message au napata ma video ya mtu anasikiza wimbo analia kabisa, lakini sema kwa sababu mimi kuna kitu ambacho nimechagua mimi ambacho sasa hivi sitaki. Mimi sitaki kumposti mtu kwenye akaunti yangu kwa sababu amenitumia video ya wimbo akiwa anaimba wimbo wangu. Naona kama yani naona kama kwa sababu siwezi kumjua kama amefanya vile ili kwa love kweli, ili nimposti au amefanya ili nimposti au amefanya kwa love kweli.
Umposti au
Kwa hiyo no need, kama unapenda weka kwenye page yako, mimi nitakuja pale nitasema asante.
okay, Linex. Kwa hiyo line ya kwanza unasema unamuona mtu kaposti picha,
Yes, nakuta mtu kapost picha kawajengea wazazi wake.
unakuta mtu kaposti picha kamjengea mamake. So ulikuwa ni Wolper, ni story ambayo ulitoka kwa idea ya Wolper.
Pale kwa Wolper iliongezea kunipa confidence ya kwamba pamoja na kwamba mimi ni mtu najulikana, kuna vitu sijamfanyia mamangu, lakini sio mimi tu, kuna watu kibao wana majina makubwa, lakini kuna vitu hawajafanya kwa wazee wao na wana wish kuvifanya na wana fight still waweze kuvifanya.
Jacqueline Wolper. Ah. Okay, hiyo ni deni ya Linex.
Yeah.
Bana, tuna mada nyingine ambayo nataka tuzungumze bana. Kuhusiana na issue ya wasanii, nadhani tutaongea wote.
Yeah man. Yeah.
Wasanii sasa hivi tunaizungumza leo kwenye Planet Bongo kwamba tunaambiana kwamba kuna msanii namba moja. Ukimwambia mtu nitajie na msanii namba moja Tanzania, anamjua, atakutajia jina, majina atayataja wherever anayempenda au something. Lakini kibongo bongo sisi hatuna rekodi zile Linex. Kwamba nani ambaye anauza zaidi sasa hivi online huwezi kusema, nani ambaye anajaza show akifanya mwenyewe huwezi kujua, inawezekana ni mwingine.
Huwezi kujua. Yeah.
Top 10 na top 20 nani ambazo anazirun?
Kuna mtu aliniambia, alinitajia mtu ambaye anaingiza mkwanja mrefu kwenye hii game, nilishangaa.
Ni nani? Songa.
Hauwezi amini yani, acha tu nikaushe.
Vanessa ni?
Nani?
Vanessa ni?
Hapana. Hamna mtu aliniambia kabisa katika game hii hakuna mtu anaingiza mkwanja mrefu kama yule Manywele.
Manuel hivi.
Si Mrisho Mpoto.
Ah.
Nilishangaa.
Mtembea peku.
Kaniambia yule kwamba yule anayepanga magambo tena sometimes anatembea peku.
Amini. Yule unajua anafanya deal nyingi sana za serikali, za kijamii.
Yes, kaniambia yule inawezekana ndio artist ambaye anaingiza noti ndefu kuliko msanii yoyote kibongo bongo. Au anastahili hata kuingia kwenye record ya watu wanaingiza mkwanja kwangu.
Hey. Lakini huwezi kumtaja kama namba moja, kama msanii namba moja Mrisho Mpoto, licha ya kwamba ndio hivyo.
Kila mtu unajua mimi ninachokijua mimi namba moja wa sanaa bana una tofauti yake.
Hapa Bongo mbele wana vigezo.
Unajua watu ambao vitu ambavyo watu wanashinda washabiki.
Namba moja ya bongo ni mapenzi, unayempenda na anakuwa namba moja yako. Watu wengi uko sababu hatuna details za uhakika.
Ngoja. Watu kuna kitu watu wanashindwa kutofautisha Junior.
Wewe unafikiri namba moja ni nini? Yaani kwa
Ngoja, kuna sikiza, kuna piki ya biashara, kuna piki ya mziki. Ndio kitu ambacho kibongo bongo ndio hiyo, kuna piki ya biashara, kuna piki ya mziki.
Kibongo bongo namba moja tumpimeje? JR wewe namba moja unahisi tumpimeje?
Mimi kuna mtu nikutana naye akaniambia
Mi kwa ukweli ukiniambia msanii namba moja huwa anampima kwenye vitu vingi sana. Kwanza ni namna ambavyo anaweza kupenyeza mziki wake mtaani, achana na mainstream, kwa maana na watu wanampokea vipi mtaani na show zake zinajaza.
Yeah. Tunazo show zinazohesabiwa Bongo.
Na sasa hiyo ni changamoto, na hiyo ndio inaweza kanifanya mimi nikashindwa kusema wewe ni namba moja, kwa sababu judgment ya mwisho ya msanii mzuri ni kufanya show. Watu kama kina Linex wanaenda mikoani. Kuna watu unaona Dar es Salaam mikoani hatuwajui.
Yani ngoja nikwambie kuna pia hizi, unajua hii swala show pia lina utofauti.
Okay.
Unajua kuna mtu anaweza kawa ana uwezo kwenda kufanya show mkoani nini, akajaza uwanja akafanya nini. Lakini kuna show watu hawawezi kumfikiria kumpeleka. Kwa mfano Nikikwambia unitajie watu wenye uwezo wa kufanya show fulani ambazo ni corporate zile. Yaani unafanya show corporate kwamba ana band, anafanya live, wamekaa watu ambao wana age tofauti tofauti. Wanahesabika.
Show zenu wenyewe Linex, wewe una rekodi mwenyewe.
Umeelewa?
Kwa mfano wewe ni msanii, una rekodi ya show zako unaingiza watu wangapi? Hata moja. Kama kuna show fulani inaingiza namba hii, kama wenzetu wanakwambia sasa leo Cardi B ameingiza ukumbi fulani watu fulani, fulani ameingiza hivi, sisi wewe unayo?
Ngumu hiyo sometime kwa sababu unakuta wewe umeokota viduchu vyako.
Picha linaanza.
Unaelewa, unakuwa umeenda sehemu umeokota riziki
Dula, tunarudi hewani eh? Offair inaishia kwa sasa hivi au?
No, bado tunapata matangazo kidogo.
yako tayari.
Ah, okay. So wakati wa matangazo, Dula wewe.
Wanatambiana sana vijana.
Wewe unaona si namba moja tumpimeje?
Namba moja ndo kama tulivyosema, mauzo yake kama ametoa album, mauzo yake kwenye ambayo hatuna, mauzo kwenye biashara ya online platform hizi ambayo pia hatuna hizo records.
Ambayo hatuna. Ambayo pia hatuna records hizo.
Na hizo records sio kama hatuna, records zipo, hawatupi.
Tuliomba na Vikenzo, nakumbuka albamu yao JR, tulisema naomba albamu yako mmeuza nini, tulipush sana ile album.
Yeah, of course, yeah.
Hawataki kutoa. Wewe unafikiri mtu kama Mdundo, Suya wale Spice wanakulipaje?
Hawakutupa.
Kama Linex si wanaona umeuza kiasi gani,
Zile record lazima zipo. Hata sasa hivi ukienda YouTube,
Linex kwa nini hamtoi?
tunaenda
kwani sasa hivi ukienda YouTube,
Kwa nini hatupati hizo?
Linex kwa nini hamtoi nyie hizo record?
Kwa nini hatupati hizo?
sasa hivi ukienda YouTube unajua kabisa bwana, mimi YouTube channel yangu ina viewers milioni ngapi, ina laki ngapi, unajua.
Of course. Na kwa sababu ni mtandao
Na unajua kabisa ile chapaa ni kiasi, unaweza kusema bwana, mimi kwenye nini YouTube channel yangu mpaka sasa hizi nikiangalia video zangu zote zina viewers labda kiasi fulani. Unajua ambacho nakiona pale ni watu hawafanyi vile na let me be, yani mimi ni mtu je niko real.
Za Mdundo na Mkito hamtoi. Tuambiane.
Ambacho mimi nakiona pale ni watu hawataki kuonesha kuzidiana kwamba kumbe wewe umeonekana, wewe umeonekana umeuza sana.
ndio. Kumbe una kelele nyingi tu mjini, shughuli huko.
Kumbe wewe kelele nyingi tu, kumbe hamna lolote.
Hapo ndo balaa linapoanza.
Haujafikisha hata umeelewa?
Hata watu 200,000.
Lakini unajua ni muhimu Linex eh?
Ni muhimu lakini sasa
Kwamba tujue tumepiga hatua kiasi gani. Sababu sasa hivi tunaambiana namba moja ni huyu na hatujui namba moja kivipi.
lakini pia sasa ni yani hivyo vitu
Pia, lakini pia.
Oya blaza, sasa hivi namba moja mtaani ni yule unayempenda.
unayependa wewe.
Yaani wewe unayemshabikia ndo namba moja yako.
Yeah, of course, yeah.
Uniambii kitu.
Na ndio maana unaona
Mimi huyu ndo namba moja.
Basi
Basi tumemaliza hapo shughuli.
hata msanii unapokuwa umekaa kimya, nimegundua kuna watu wengi sana unawaumiza.
Na wewe wanashindwa kupambana mtaani.
Yaani unapokuwa ni msanii mkubwa tayari afu una mashabiki tayari. Unapokuwa umekaa kimya hujatoa single, nimegundua unaumiza watu wengi sana.
kwa kujidanganya mmoja anaweza kumaliza shida ya kila mshabiki. Kumbe kuna watu wanasubiria mziki wako Linex, hawahitaji mziki mwingine.
Kabisa. Yaani iko hivi, yani ambacho watu wanatakiwa wajue ni kwamba hata uwe msanii mkali vipi, yaani watu wote hawezi kuwa mashabiki wako wewe.
Naamini.
Tunakubali.
Futa hiyo.
Tunakubali.
Na ndio maana ukiangalia sasa hivi, angalia game, kuna jinsi ambavyo game itachangamka mwaka huu. Imeanza kuchangamka naona. Kwa sababu unaona kabisa kwamba yani kuna watu fulani ambao wana muziki, yani wana muziki fulani mzuri na wana watu wengi wanarudi kwenye mchezo. Kwa kuna jinsi ambavyo kuna itabalance game.
Yeah.
Itabalance game kiasi kwamba sijui, yani nashindwa jinsi ya kuweza
Mimi nadhani kwa
unaelekea kunielewa?
JR anasemaje?
nishakuelewa kwa haraka sana tunahitaji kupata kila kitu kwenye namba.
Tunawapataje kama wasanii wenyewe ndio kina Linex hawataki kutoa?
No, nadhani naelewa.
Hawataki kutoa namba.
Nadhani kama makampuni watakuwa tayari kutusaidia hiyo, tutakuwa tunacheki baadhi ya washikaji. Kama watakuwa tayari kutusaidia hiyo, tuichukue na tuwe tunaitangaza kwa wananchi. Kwanza ni challenge kwa wasanii. Sijui kwa nini watu wanaogopa kuambiwa ngoma yako ambayo imeenda mainstream imepata labda viewership ya 100,000 na
Mimi
Albamu yako uliotoa imeuza kidogo.
kidogo.
Tunarudi.
Imeuza kidogo. Nini challenge? Mtu anatakiwa ajue
Haya,
Tunarudi
anafanya.
tunarudi.
gaming body.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.